Jeshi la polisi mkoani Ruvuma limewakamata watu wawili kwa kujifanya mganga wa kienyeji anayeweza kufufua mtu aliyekufa na mwingine akijifanya ni mchungaji anayetenda miujiza. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi wa polisi Simon Maigwa amesema aliyejifanya mganga ni mkazi wa Mbinga Mhalule, Songea vijijini, na aliyejifanya mchungaji ni raia wa Kenya mkazi wa Nairobi. Taarifa zaidi na Noela Njawa kutoka Ruvuma.
Kamanda Maigwa amesema Deo Mapunda alifika katika kijiji cha Mbinga Mwalule saa 2 usiku akiwa na mwenzake kwa lengo la kuaminisha watu kuwa aliyekuwa ndani ya jeneza ni marehemu na ana uwezo wa kumfufua.
Baada ya kufanya mambo hayo ya udanganyifu, aliyekuwepo kwenye jeneza aliamka na kusimama, japokuwa alikuwa hawezi kuongea, kitendo ambacho kiliashiria kuwa mtu huyo alifufuliwa na kuwekwa nyuma ya nyumba, akihakikishia kuwa ifikapo saa 6 usiku mtu huyo angeweza kuongea.
Kamanda Maigwa amesema kuwa baada ya kitendo hicho wananchi walienda nyuma ya nyumba hiyo na hawakumkuta mtu aliyedaiwa amemfufua, ndipo akagundua kuwa wametapeliwa.
Wananchi waliamua kumkamata na kuchoma jeneza lile ambalo alikuwa amekuja nalo na kisha cha polisi kwamba alikuwa anajifanisha kwamba ana uwezo wa kufufua, lakini uwezo huo wa kufufua hana, na kwa nia yake ilikuwa ni kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu.
Katika tukio jingine, Kamanda Maigwa amesema raia wa Kenya amekamatwa katika kanisa la Betheli lililopo Bomba Mbili akidai kuwa ni mchungaji.
Saa 10 alasiri tulimkamata. Katika mahojiano alijitambulisha kwamba yeye ni mchungaji anaitwa Lucas Kiuvu, ana miaka 45, ni raia wa Kenya, akiwa na vipande vya chupa, shanga, kwato za ng'ombe, chupa 5 za ubani na kifuu cha nazi. Vifaa hivyo alikuwa akivitumia kutapeli watu wakati wa maombezi ili kuwaaminisha kuwa anatenda miujiza na kwamba vipande hivi vya chupa vinatoka kinywani mwa binadamu.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Ruvuma Simon Maigwa ametoa rai kwa wananchi kuchukua tahadhari, hususan katika kipindi hiki cha mavuno. Matapeli ni wengi. Endapo wataona viashiria vya uvunjifu wa amani, watoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Noela Njawa, TBC, Songea.
Wazazi na walezi wa wanafunzi wa shule za sekondari katika wilaya ya Kilolo mkoani Iringa wamewashauri uongozi wa wilaya hiyo kuanzisha klabu za wanafunzi zitakazoelimisha stadi za maisha na namna ya kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Wakizungumza kwenye kongamano la uelimishaji rika lililofanyika katika shule ya sekondari ya Selebu iliyopo kijiji cha Selebu wilayani Kilolo, wazazi hao na walezi wamesema shule zenye klabu hizo zimeonyesha mafanikio makubwa kwa kupunguza matukio ya ukatili na mimba kwa watoto wa kike. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Maandamano ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Selebu iliyopo wilayani Kilolo ambao wamepata mafunzo ya stadi za maisha, ujasiriamali na namna kukabiliana na ukatili wa kijinsia. Wanafunzi hao wanakiri kuwa elimu hiyo ikitolewa mashuleni itasaidia kupunguza ukatili na matukio ya ujauzito kwa wanafunzi.
Nilikuwa sijui ni kwa namna gani ukatili wa kijinsia unaweza kuchukua nafasi katika jamii, lakini nilivyojiunga katika chama hiki nimeenda kugundua ukatili wa kijinsia na kuuelewa vizuri.
Pia namna ya kuyatunza mazingira, kuzuia ukatili na pia kuwatetea wanyonge.
Kwa upande wao, wazazi na walezi wa wanafunzi hao wamesema baada ya klabu ya elimu rika kuanzishwa kwenye shule hiyo, idadi ya matukio ya mimba pamoja na ukatili wa kijinsia yamepungua kwa kiasi kikubwa.
Wito tunaotoa kwa wazazi ni kuhakikisha watimize wajibu wao, kwamba kama mzazi akiisha kwamba anamfuatilia kijana wake na anakuwa naye karibu, maana akiwa mbali basi ndio utandawazi utachukua nafasi na kumfunza mambo ambayo mabaya.
Amini kabisa kijana ambaye tayari amepata elimu, amepata stadi, anaweza kujitetea kwa sababu atakuwa anajiamini, lakini atajua kwamba ni ya thamani, atajithamini.
Mkuu wa shule ya sekondari ya Selebu Fares Chunus amesema lengo la kuanzisha klabu za elimu rika katika shule yake ni kuwajengea uelewa wanafunzi kwenye masuala ya ujasiriamali, uzalendo na kukabiliana na ngono zembe.
Kimsingi masuala ya ukatili tunawaelekeza wakifanyiwa ukatili huko nyumbani wafanye nini, lakini pia wakifanyiwa ukatili hapa shuleni wafanye nini, na maeneo mengine wanapoona ukatili unafanyika wafanye nini. Mambo yote hayo tunakuwa tunawaambia, na wana nafasi gani katika jamii na katika taifa, katika nafasi zima ya uzalendo, waifanyie nini serikali.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Na naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki anayeshughulikia miundombinu na mipango, Stephen Mlote, amesema Rais wa Uganda Yoweri Museveni anatarajiwa kuzindua kamati ya kuratibu na kuandika katiba ya shirikisho la kisiasa kwa nchi wanachama wa jumuiya hiyo Agasti 9 mjini Kampala. Agasti 19 mjini Kampala. Akizungumza jijini Arusha, naibu katibu mkuu huyo amesema kamati hiyo iliyoteuliwa na viongozi wa nchi wanachama katika kikao cha kawaida walipokutana mwezi Februari mwaka huu ili kukusanya maoni na kuandika katiba ya shirikisho hilo.
Kwa hiyo wananchi wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameaminishwa kwamba wafanyakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wameondoka hawapo ofisini kwa sababu ya malipo. Nimewaita kukanusha kwamba habari hizi sio za kweli, sio za kweli kabisa, kwa sababu wafanyakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wapo wanaendelea na kazi, na mimi nimefanya internal check, maana ukipata habari kama hizi sio kukurupuka. Nimefanya head on account, nimehesabu, nimepatia ofisi ya wafanyakazi, nimegundua kwamba wafanyakazi wako ofisini wanaendelea na kazi kama kawaida. Wafanyakazi wengine wako likizo, wafanyakazi 14 wako likizo, likizo ya kawaida ya mwaka. Mfanyakazi mmoja yuko maternity leave. Wafanyakazi 11 wako kwenye shughuli mbalimbali za kikazi nje ya ofisi. Wengine waliobaki wote wako hapa Arusha, wako ofisini wanaendelea na kazi.
Pia ametolea ufafanuzi baadhi ya madai kuwa jumuiya hiyo hivi sasa inakumbwa na ukata mkubwa na kusababisha wafanyakazi kuondoka. Hata hivyo, ameongeza kuwa kawaida inapofika mwezi Julai kila mwaka wanakuwa na upungufu wa fedha kutokana na nchi wanachama kutoka kwenye bajeti. Baadhi ya wakazi katika kijiji cha Wendele, halmashauri ya mji wa Kahama mkoani Shinyanga, wameomba serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo kusaidia kukamilisha ujenzi wa zahanati ikiwa ni njia mojawapo itakayosaidia kukabiliana na vifo kwa wanawake wajawazito katika kijiji hicho na maeneo jirani. Wananchi hao wamesema wagonjwa hulazimika kutembea umbali wa kilomita 25 hadi hospitali ya mji huo, jambo linalohatarisha uhai kwa wagonjwa. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Grayson Kakuru.
Tangu wilaya Kahama iliyopo hapa mkoani Shinyanga kugawanywa na kuzaliwa halmashauri tatu za mji wa Kahama, Ushetu na Msalala, halmashauri ya mji wa Kahama imekuwa ikikua kwa kasi kutokana na ongezeko la idadi ya watu wanaofika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Hivi sasa mji wa Kahama unakadiriwa kuwa na watu zaidi ya 250,000 kwa mujibu wa takwimu za mwaka 2018 za Ofisi ya Taifa ya Takwimu, na hii inasababisha mahitaji makubwa ya huduma mbalimbali za kijamii zikiwemo maji, afya na elimu katika mji huo. Kutokana na hali hiyo, baadhi ya wakazi wa kata ya Wendele iliyopo mpakani mwa wilaya ya Mbogo mkoani Geita wanaiomba serikali na wadau kusaidia kukamilisha ujenzi wa zahanati yao.
Naiomba serikali itusaidie kutuharakishia jengo letu la zahanati ili kuepuka na usumbufu na wakina mama wanaopata athari nyingi wanapokuwa wajawazito na wanapokuwa naugua watoto. Ni ukweli kwamba wanatembea kilomita nyingi sana mpaka kuifikia huduma ya afya.
Huduma yetu sana sana ni katika kata ya Ngogwa au kata ya Ntobo ambayo ni jimbo la Msalala. Tunaenda Nyambula. Kwa hiyo tuna usumbufu mkubwa sana katika masuala ya tiba Na kuhudhuria na watoto au kujifungua sisi akina mama.
Afisa mtendaji wa kata hiyo Imani Ezekiel anaeleza namna walivyofanikisha ujenzi wa boma la zahanati hiyo.
Tumeanza usawa wa madirisha ambapo tumefunga lenta na pamoja na kunyanyua hadi lenta ile ya pili. Kama mnavyoona tumefunga lenta mbili, na mpaka sasa tumeweza kutumia shilingi milioni 4.
Baadhi ya viongozi tayari wamechangia nguvu zao katika ujenzi wa zahanati hiyo, jambo ambalo hivi sasa linahitaji kuungwa mkono na viongozi wengine ili kuwasaidia wananchi kuondokana na adha hiyo.
Kazi waliofanya ni kubwa sana sana. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba shukrani zetu nyingi sana ziendee kamati ya ujenzi, vile vile na wananchi kwa ujumla ambao wamekuwa wakitoa msaada mkubwa kuanzia msingi ambao wamekuwa nao kwa muda mrefu. Lakini vile vile hospitali hii itawasaidia sana kulingana wako mbali sana na huduma za afya na kupata sasa hivi, ambapo ni kata ya Ngogwa au Kahama mjini ambako ni zaidi ya kilomita 30 au 25. Kuna wengine wako ndani zaidi ya kilomita 10 kutoka hapa tulipo ambao walikuwa wanalazimika kwenda Ngogwa au Kahama, hasa akina mama na watoto.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Kahama.
Naam, taarifa yake Grayson Kakuru kutoka huko Kahama inatuhitimishia taarifa ya habari za mikoani kwa sasa. Wasaa mwingine wa taarifa ya habari, jiunge nasi saa 7 kamili mchana.